Chakula chetu cha kwanza kabisa tumeandaa uji wa mahindi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa kwenye uji wa mahindi tuna mahitaji yapi? Kwanza kabisa kuna unga wa mahindi kama unavyouona, lakini pia tuna maziwa ya ng'ombe, lakini pia tuna mboga mboga.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mboga mboga hizi wamelima kabisa, zinapatikana.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna kama unavyoona tuna karanga, lakini pia tuna matunda yetu pembeni hapo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa mtu anawezaje akaandaa vitu hivi vyote katika chakula cha mtoto?
Mm. Naam.
Cha kwanza kabisa, usafi uzingatiwe.
Mhm.
Wewe mwenyewe unayeandaa chakula, lakini pia mazingira yale na vyombo vinatakiwa kuwa safi. Jambo la kwanza ni kama kawaida, utabandika sufuria yako jikoni, utaweka maji, ingawa kwenye maji inategemeana na kiwango cha chakula ambacho unahitaji wewe mwenyewe kutengeneza.
Mhm.
Kwa hiyo kwa sisi leo tumeweka kama unavyoona pale jikoni ni maji lita 3.
Mm. Mm. Naona.
Tumeweka lita 3 kulingana na wingi wa chakula ambacho sisi tunaandaa.
Mm. Mhm.
Maji yetu pale jikoni yatatakiwa kuchemka. Yakishachemka maji yetu, cha pili tutakachokifanya sisi, tutakoroga unga wa mahindi pembeni kwenye maji. Tunaukoroga ule unga vizuri, alafu tutauweka jikoni baada ya kuwa maji yetu yameshachemka vizuri.
Mm.
Tukishaukoroga jikoni, hatua inayofuata sasa, tukiuacha ukatokota vizuri ule uji wetu, tutaweka karanga yetu.
Mm.
Tutakoroga karanga katika uji ambao uko jikoni. Tukishakoroga ile karanga, ni muda mfupi, nafikiri kama dakika 5 hivi itakuwa tayari. Tutaweka maziwa. Maziwa yetu sisi yameshachemshwa, ni maziwa ya ng'ombe yameshachemshwa vizuri na yamechujwa, kwa hiyo tutayaweka jikoni.
Mhm. Mm. Mm.
Tutauacha ndani ya dakika 2, utatokota vizuri, na baada ya hapo tutaweka mboga mboga za majani.
Mm.
Unajua kwa nini tunaweka mwishoni?
Mhm. Nataka niulize hapo sasa, kwa nini mnaweka mwishoni badala ya mwanzoni?
Tunaziweka hizi mboga mboga zetu za majani tunaziweka mwishoni kwa sababu mboga hizi za majani zinaathiriwa na moto mkali, na kiuhalisia mboga ya majani inatakiwa unapokula ule ukijani uwe haujapotea, kwa sababu unapokuwa umepotea unakuta kwamba ni vile vitamini vinakuwa vimeshaondoka kwa njia ya mvuke. Ndio maana tunakuja kuweka mwishoni, havihitaji moto mkali sana. Kwa hiyo baada ya mboga mboga hapo tutaweka sukari yetu, na sukari kwenye chakula cha mtoto haitakiwi izidi sana.
Mhm.
Kwa hiyo tutaweka sukari kiasi jikoni.
Mm. Mm.
Tutakapoweka sukari yetu, lakini tutaweka pia na chumvi ya madini joto.
Mm.
Yaani mtoto, unajua sisi tunapokuwa tunaandaa chakula cha mtoto tunaweka sukari tu, kama ni uji unaweka sukari.
Mm. Mm.
Kuna hii chumvi ya madini joto tumekuwa tumeiacha nyuma sana, lakini chumvi ya madini joto ni mpango kabisa wa serikali.
Mm.
Ile chumvi imeongezewa madini.
Mm.
Kwa ile madini joto yanakuwa yanasaidia katika ukuaji wa ubongo wa mtoto, lakini pia hata katika mifupa yake kuwa vizuri.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunakuwa tunawasisitiza hata kama ukiweka sukari, hakikisha kuna kiwango cha chumvi ya madini joto ambayo unafanyaje, unaweka.
Mm. Ambazo hiyo chumvi ya madini joto ni hizi hizi ambazo zinazopatikana ama ni aina nyingine?
Okay.
Mhm.
Chumvi ya madini joto kuna kama unavyoiona hii chumvi hapa imeandikwa Nil chumvi ya madini joto.
Mm. Aha. Mm. Mhm.
Sasa sio zile ambazo mama zetu wanachimba kule Misughaa sijui wapi.
Mm. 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 Mm.
Hizi chumvi za asili hizi, kuna zingine ambazo kweli tumejaribu kupima kwenye hayo maeneo ina madini joto lakini kwa kiwango kidogo sana.
Mhm.
Lakini hii imeandikwa kabisa Nil chumvi yenye madini joto.
Mm.
Kwa hiyo chumvi hii yenyewe yani iko approved kabisa kwamba ina madini joto.
Joto. Mhm. Tuendelee.
Kwa hiyo inakuwa ni nzuri.
Mm.
Kwa baada ya hapo unaacha tu chakula chako kama dakika 2, tayari kinakuwa kipo tayari kwa ajili ya kuandaliwa na kwa matumizi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Kwa hiyo hapo mtoto tayari sasa
Amepata makundi yote matano ya chakula.
na kwa kawaida ikipoe kidogo ama kikiwa cha moto ndo kizuri zaidi?
Hatuwezi kumpa mtoto chakula cha, unajua mtu mzima kidogo anaweza anatamani ule joto mpashe pashe kidogo, lakini hii inakuwa ni tofauti kidogo kwa mtoto.
Mm. Mm. Mhm.
Hakitakiwi kile cha baridi sana, Lakini tunataka kidogo kiwe na uvuguvugu ambacho mtoto anaweza akatumia kabisa bila shida yoyote.
Shukrani sana, nashukuru.
Hicho ni chakula changu cha kwanza ambacho umekiona
Cha kwanza iko.
Huu ni uji.
pale, uji wa mahindi.
Shefe, uji huu. Tunakuja uji wa viazi.
Haya.
My dad is water.
Tunakuja cha pili.
Dad is.